Bwana, leo tunakuletea story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii yani Instagram, Twitter. Usahau kusubscribe, kulike, pia usahau kucomment ili uweze kupata update mbalimbali. Leo tunakuletea story ambayo inahusiana na katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi Bwana Humphrey Polepole ameshangazwa na kitendo cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kubadilisha beti kwenye wimbo wa taifa wakati wa mkutano mkuu wa chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam katika ofisi ndogo za chama hicho, Lumumba amesema kitendo cha chama hicho kubadilisha nyimbo hiyo ni kuvunja sheria za nchi ya Tanzania. Tunanukuu kama alivyosema Bwana Humphrey Polepole, katibu wa Chama cha Mapinduzi. Hiki ni chama ambacho kabla hakijapata dola kinaanza kubadilisha wimbo wa Tanzania kuwa wimbo wa chama chao, tena kwa kujimambafai kuwa wao ni sahihi. Huu wimbo unawatambulisha Watanzania, sio wimbo unawatambulisha chama cha mtu fulani, amesema Bwana Humphrey Polepole. Tunaendelea kununukuu kama alivyosema Bwana Humphrey Polepole kuwa amesema kuwa mimi hiki chama nimeshindwa kukielewa, nidhamu ni zero, kutii sheria bila shuruti ni zero, kama hakikutosha ikaja na wimbo wa taifa bila aibu. Wanajenga hoja, tuambieni wapi tunavunja sheria, amesema Bwana Humphrey Polepole. Endelea kuwa nasi kwenye FAZOH Online Media, usahau kusubscribe, kulike, pia usahau kuturn notification ili uweze kupata update ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii yani Instagram pamoja na Twitter.